Karibu katika kesha la asubuhi la watoto na vijana. Makesha haya yanapatikana pia kupitia mtandao wa YouTube katika channel ya Kijito cha Uvuvio. Tafadhali subscribe ili kupata masomo zaidi. Mungu akubariki. Ugomvi wa mapacha na uzaliwa wa kwanza. Mwanzo sura ya 25. Isaka alimwomba Mungu kwa ajili ya mke wake. Rebeka alikuwa tasa bila mtoto, na Bwana akamwitikia na akachukua mimba. Alikuwa na watoto mapacha tumboni na wakishindana. Akakata tamaa na kusema, ikiwa hivi kuishi kwanifaa nini? Alipomuuliza Mungu, akaambiwa kuwa mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Saa ya kuzaa ilipofika, pacha wa kwanza alitoka, naye alikuwa mwekundu, na hivyo akaitwa Esau au Edomu, maana yake nyekundu. Ndugu yake alitoka akimshika Esau kisigino, akaitwa Yakobo. Isaka alikuwa na miaka 60 watoto walipozaliwa. Watoto wakakua. Esau alipenda kuwinda wanyama nyikani, na Yakobo alikuwa mtulivu mwenye kukaa hemani. Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka alimpenda Yakobo. Kupenda mtoto mmoja kuliko mwingine ni jambo baya kwa mzazi, kwani inamfanya watoto wafarakane. Inavyoelekea, inawezekana kulikuwa na majiko mawili hapa, baba akila na Esau na mama akipika na kula na Yakobo. Siku moja Yakobo alipika supu ya dengu. Esau akaja kutoka nyikani akiwa amechoka na akiwa na njaa. Akamwomba Yakobo ampatie dengu nyekundu alizokuwa anapika, huku akidai kuwa alikuwa anazimia. Yakobo akamwambia kwa hila kuwa amuuzie haki ya uzaliwa wa kwanza ndipo atampatia dengu. Esau bila kufikiria akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula kisicho na thamani, huku akisema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzaliwa wa kwanza? Basi Yakobo akamwambia Esau aape, naye akamwapia kumpa haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Esau akachukua mkate na dengu akala na kunywa, kisha akaondoka. Hivi ndivyo Esau alivyodharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Akauza utajiri mkubwa kwa bakuli la chakula tu. Hivyo ndivyo siku hizi wengi wanavyofanya, kujiuza au kujidhalilisha kwa mambo madogo yanayopita. Tuchukulie wokovu wetu kwa makini sana, ili tusiuze uzaliwa wetu wa kwanza kama alivyofanya Esau. Esau alioa wake wawili, mmoja aliitwa Judith na mwingine aliitwa Basemathi. Inaonekana wake hawa walikuwa na magomvi na wakaleta huzuni kwa Isaka na Rebeka. Baadaye Esau alioa mke wa tatu, binti wa Ishmael baba yake mkubwa. Nafikiri Esau hakuoa watu wa imani, bali wenyeji wa pale alipoishi. Na kuoa wake wawili ni njia rahisi ya kujiletea magomvi mengi kwa vile haiendani na mpango wa Mungu. Baba yake alitoa mfano mzuri wa kuwa na mke mmoja, ila yeye hakuufuata.